Shida gani na mimi?
Yaani hilo swali lako uliloniuliza mbona kama ni rahisi rahisi sana. Hebu nitafutie swali gumu kidogo ambalo mimi litanipa kidogo hamasa ya kukujibu.
Kwani shida yako nini kwangu? Ikiwa mwanamke anayempenda kutoka ndani ya moyo wangu mimi, nimeamua kuachia, ishi naye. Unataka kunifuatilia fuatilia?
Sasa hapo kwenye mima hapo ndipo ambako mimi nimekufanya hapa leo, wenyewe wazungu wanasema ni kutitaki. Kama hujaelewa utajijua mwenyewe kwenu. Yaani mimi Mima nilikuwa ninamtunza vizuri tu. Nilikuwa namuweka kwenye hichi kidude mwenyewe katulia, nikawa namwambia ukiwa unaingia humu fanya kama upo bichi kidimbwi, usitangulize kwanza miguu, utavunjika kama kina ni kifupi. Tanguliza mikono alafu bichwa inafuata, ili kiuno na kiwiliwili vibaki huku juu. Ninacheza navyo mimi. Namuomba Mima.
Kumbe na chizi. Yaani binadamu mwenye akili timamu anaweza kaingia humu? Au wewe ni mchawi?
Nini?
Wewe mchawi? Umeanza kama Mima?
Sikilize wewe blaza, wewe mkaka wewe. Wewe mkaka wewe. Hebu look at me my friend. What do you mean for this body? Eh? Alafu useme shake money money kwamba mimi nafanania na witch wizard. Yaani mimi ninafanania na uchawi. Wewe ukiniangalia kuanzia chini mpaka juu, virasta vyangu jinsi vilivyo nawili, yaani kama ninashinda goli, alafu ninapiga hivi, alafu ninatetemeka.
Achana na mimi. Tena ukiendelea kunifuatilia fuatilia katika maisha yako, tusije tukaiona na mabaya.
Usiniwekee kibesi mimi sitaki kuniwekea kibesi, unaniwekea kibesi unanijua mimi wewe. Nitakuja nikutafune hapa, alafu watu wasijue umetafunwa wapi.
Usinifanye michezo.
Mtoka bwana.
Mimi na akili timamu ujue.
Wewe.
Ni mwako mwanamke ambao unampenda kutoka moyoni mwangu mimi. Sio kama ni mpumbavu. Sio kama ni mjinga. Lakini nimeamua kukuachia.
Nini? Unataka kufanya nini? What's you doing? Toka bwana. Toka, usije ukanipiga busu mimi sitaki. Nikodolea sana nyuma nyuma. Nenda basi, mbona ungeniangalia huko mbele unaniangaliaje?
Ukiendelea kunifuatilia fuatilia, utakijua kilichomtoa kanga manyoya.
Sitishe bwana, hebu nenda bwana. Huyu mbona anaongea kwa kujiamini huyu? Au itakuwa anapiga chuma huyu? Usikute huyu uko jimu huyu. Ukakuta siku ananibananisha simu afu ananiambia sasa mdogo wangu chagua bega, kati la kushoto au la kulia. Mwisho wa siku unakuja kushtuka unaangalia bango Ununio. Guu Mbagala, guu Manzese, guu Temeke, guu Morogoro. Ndio unashangaa watu wananiuliza wamekufanya nini? Najifanya tulicheza kibaba baba, alafu mimi ndo baba. Kumbe wameni nani? Hapo simalizi. Sema fresh, mimi nitakutafuta tu. Yaani kama wewe ndio umemtorosha, mimi nitajua hivi ni vitu vidogo. See you my paradise, my friend.
Yaani hapa sitaki kusikia chochote na sitaki uende popote. Ninachotaka ni talaka yangu basi.
Hivi nikwambie nini mpaka uelewe? Eh? Nimeshakwambia mimi huyo mtu simjui na yeye anijui, hatujuani. Wewe mwenyewe unajua siku hizi wanawake wa kisasa, pengine ni mtu tuko pembeni amepiga simu ili haribu ndoa yangu, ila mimi simjui. Unataka nijieleze vipi? Niambie wewe basi, nijieleze vipi mpaka unielewe? Simjui mamangu, kwani hutaki kunielewa?
Yaani huna hata aibu. Eti oh, mwanamke simjui, mwanamke simjui. Mtu humjui namba yako anaipata wapi?
Hizo sasa ni nongwa, sijui umenielewa eh? Hiyo ni nongwa unataka.
Yaani huna cha kujitetea mpaka sasa hivi ushaanza kuniambia kwamba mwanamke humjui.
Sasa nisikilize kwa umakini. Kama mimi nilikutongoza ukakubali, Nikatoa barua kwenu ukakubali. Shehe akaja akaozesha ukakubali. Basi hata hili utakubali. Sitoi talaka. Yaani siwezi kukuacha. Sikupi talaka.
Kwa hiyo unataka tuonyeshane, si ndio?
Vivyo hivyo unavyotaka wewe.
Ndio nakwambiaje, utaitoa hiyo talaka, tutaenda popote pale. Ukoje wewe? Kila ninachokwambia unielewe, hiyo talaka utaitoa.
Yaani unajua kinachonishangaza, nikiwa huko ninakumbuka kila kitu, ila kitendo cha kuingia hapa uani kwako nimejikuta nasahau kila kitu. Sasa hii sijui yote imekaaje, na sijui kwa nini mara nyingi huwa inatokea hasa kwako.
Wewe bwana, mimi hebu nikuulize swali moja la kimsingi kabla sijaendelea. Wewe unanitaka?
Kauli gani za kifirauni ambazo unazungumza hapa Chindole?
Yaani wewe unavyoniambia mimi maneno yangu ya kifirauni unanishangaza. Wewe kama unataka niambie tu kwamba ndugu yangu, wewe mimi ni rafiki yangu, partner wangu, naomba nikuminye makende yatumbuke ili nife usinione duniani. Yaani wewe unataka mimi kuniua na utakuja kuniua kiolo.
Mimi kosa langu hapo ni lipi? Kukwambia kuwa nimesahau au shida ni nini? Mimi nakwambia nimesahau kila kitu, sielewi sababu ni nini.
Kwa hiyo sasa unataka kusema wewe kosa lako ulijua? Yaani wewe kosa lako ulijua? Kosa lako ndo hilo. Mimi mbona nilishakwambia kwamba ukija hapa uhakikishe unachokuja kukiongea ni kizuri. Tena usijifanye unasahau sahau unajizima data. Lakini ulipofika hapa ndo limetokea hilo hilo. Ikiwa matatizo yako ukishayapata unaniambia vizuri tu, ndugu yangu, nakuja nikuelezee kila kitu. Basi kama ukikutana na mimi ndo inakuwa shida, basi niambie kwenye simu. Unajua mimi nina mambo mengi ya kufanya. Hapa nilipo nina majanga yamenitokea, lakini nalia na moyo wangu. Nasema na shida zangu. Sikufuati wewe kwa sababu najua nikija kukuambia, nikiondoka, nikirudi utaniambia umesahau. Lakini mimi mnaishi peke yangu. Mpenzi wangu leo ni siku ya ngapi sijui, napiga simu haipatikani, message sijui zinafika, sijui hazifiki, anijibu. Yaani sijui for reality for something. Where are you my friend? Where are you my girlfriend? Alafu unakuja unaniambia vitu vya kijinga. Hivyo ni vitu vya kijinga nao ni upuuzi.
Shangazi, mimi nilikuwa nishaondoka tayari. Lakini nimekutana na mpuuzi amenivuruga kishenzi akili yangu yani. Si huyu Chindole, sijui kidole, sijui kindole huyu. Shangazi, kumbe huyu mtu ni mweu, yani chizi kabisa yani. Maana nimekutana naye ameshika kibuyu. Alafu maneno ambayo ananiambia mimi ni maneno ya ajabu ajabu, yani simuelewi kabisa anaongea kitu gani yani. Nini? Ah, sawa. Sawa shangazi, nimekuelewa nakuja.
Ndio. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuja hapa?
Yaani ujue nashindwa paka kuelewa ujue. Yaani nashindwa kuelewa nini hasa tatizo. Kwa sababu nikiwa peke yangu nakumbuka kila kitu. Ila kitendo cha kushika simu na kupigia wewe bado nakumbuka. Ila nikishaonana na wewe uso kwa uso sikumbuki chochote. Sasa hapa yani sijui hata imekaaje. Yaani sielewi ujue. Yaani
nilikuambia ukisahau ukija hapa nakupa bonge la mkofi au nakupiga bonge la bao. Lakini nikiangalia sura yako ilivyoshuka naingiwa na huruma. Hebu basi nyooka kama daraja la Tanzanite.
Ukifika kwenye lile daraja unaona nakoenda kule, mwisho wa siku unataka kujirusha kwenye maji usifike kule unakoenda.
Basi sawa. Tufanye hamna kilichotokea kwa sababu sielewi nifanye nini. Yaani sielewi nifanye nini, sielewi.
Kwa hiyo ni kwamba ndio hicho ulichoniambia mimi nikusubirie kwamba uniambii tena vitu vimekufa, si ndio maana yake?
Yaani sikumbuki chochote, haki ya Mungu. Sikumbuki chochote.
Hivi wewe unaniona mwamwa eh? Wewe unanichukulia mimi kama bibi kizee? Wewe unaniona mimi kama shangazi yako eh? Nisikilize. Mimi mwenzako nilishawahi kuitwaga anko zamani. Ila nilivyokuja kugundua kwamba hawa kina anko makende hayafanyi kazi, nikakataa kuitwa anko. Nikasema basi mimi niitwe mjomba. Na nilivyokuja kugundua kwamba hawa wajomba ni wabazazi wanaharibu watoto wa kiume, nikakataa kuitwa mjomba. Nikasema basi mimi niitwe Rastamani. Sasa naona wewe unataka kunizingua.
Au si matusi kabisa Chindolo anatukana?
Eh? Unanipandishia kibezi kwangu hapa? Wewe unanipandishia kibezi hapa White House mwenzako mimi nina mialiko kibao kule, kule wapi kule feri kule kwenye lile jumba jeupe hapa kushoto ninapata mialiko nataka tok tok. Naomba utoke kwangu nitakupiga na ndoo ya kichwa. Sasa kaa mwenyewe. Na ukishindwa basi ingia huko ndani, lala nikukute huko ndani.
Sasa mbona nakumbuka tena? Si hivi nakumbuka? Kwani mimi na nini? Na nini?
Mungu nipe kumbukumbu tena, nikumbuke ya nyuma, ninusuru na makarama, sinifike ya jana. Mimi wendo jahazi langu, ninusuru kuzama. Kwangu moyo unawaka moto, shika maji zima. Binadamu sio watu tena wafai, ukimwamini atakufanyia baya walai, hakuna mtu atakufanyia jema asai, jilinde mwenyewe.
Wewe mbona kama hauko sawa?
Kuna vitu haviko sawa. Kuna vitu ambavyo nikiwa peke yangu navikumbuka, ila nikihitaji kumwelezea mtu navisahau. Hii inanifanya nisiwe sawa kabisa, na sijui inasababishwa na nini. Na cha ajabu, si unaona nilivyokuwa na wewe hapa, nakumbuka kila kitu.
Ni mambo gani hayo? Na ni mtu gani ambaye ukitaka kumwambia mambo hayo unasahau?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki gani huyo ambaye ukitaka kumwambia hayo mambo unasahau?
Kumjua ina sababu sana kiupande wako, ila tatizo ni hiki kitu ambacho kinanisumbua. Shida ni nini? Yaani ni kitu gani ambacho kinanikuta? Na kwa nini iwe kwake sio kwa mwingine? Yaani unajua paka muda mwingine nashindwa kuelewa nini ninachokifanya.
Nashindwa kujielewa mimi ni nani.
Sawa. Ndio maana nahitaji kujua rafiki yako ni nani, ili inawezekana mimi nikakusaidia pia, na kama uhitaji basi siwezi kukusaidia.
Sio muhimu kwako na haina ulazima sana.
Sasa hivyo unavyorudi rudi hivyo, hakikisha unarudi kwa makini. Yaani rudi nyuma nyuma, lakini usije ukanigonga. Aya, kinachokufanya wewe uje sasa hivi hapo ni nini? Yaani mimi ninachotaka kujua hapa, wewe umekuja kwangu mchana kama huu unataka kujizalilisha. Unataka nini? Unajua mkuu, ndugu yangu, kuna vitu vingine hivi vidogo vidogo sio vya kufuatiliana. Yaani mimi nilichokukosea wewe ni nini mpaka unataka kujizalilisha mchana kama huu? Yaani kuko kweupe. Haya, ndo masala nikatokea mtoto amepita hapa na kuona wewe unafanya vitu vya ajabu, utajisikiaje? Au ndo unataka tena huo uso uzidi kushuka uonekane kwamba oh, mimi ninaonewa, sijui mimi nafanyaje? Ushaanza kuwa kama mjukuu wako. Hizi nguo mnahisi kama za disco. Au unataka kwenda kuchezea Kigoma? Tujue kwanza kama hizi za kuchezea vigoma niambieni, na mimi nivae za kwangu nikachezee makende kule. Hiyo nyimbo yangu mpya, ngende ndende shika makende. Sasa pale kwenye ndende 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 ndo napopapenda. Haya, ujio wako ni nini?
Nipe mima,